Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, leo tutamzungumza Dr. Mustafa Mahmud, daktari wa Kimisri aliyebobea katika ilmu ya kisayansi na amefanya kazi kubwa sana katika kufasiri aya za Qur'ani na hadithi za Mtume na maneno ya hikma kutokana na elimu ya kisasa, kutokana na sayansi, kutokana na kitu ambacho ulimwengu wa sasa unahitajia kupambana nayo katika kutetea na kuzieleza ili zifahamike aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu marehemu Dr. Mustafa Mahmud, tunasoma yale yaliyoandikwa min aqwali Dr. Mustafa Mahmud rahimahullah wa askanahu al-Firdaus al-A'la, katika kauli zake za Dr. Mustafa Mahmud, Mwenyezi Mungu amrehemu na amlaze katika Firdaus ya juu kabisa, ampe pepo ya juu na starehe kwa yale aliyofanya katika maisha yake, katika elimu yake aliyoisambaza kwa watu. Anasema katika maneno yake leo hapa, anasema iyaka an tusaddiq biannaka kabirta fi sin, anatuonya na kutufahamisha kwamba tusije tukasadiki kwamba sisi tumekuwa wakubwa kwa kiumri, yaani tusije tukafikiria kama tumezeeka tu. Anasema ma jasaduka illa wi'a, kiwiliwili chako si chochote isipokuwa ni chombo tu, tudhau fihi ruhuk, ambacho chombo hichi kimetiwa ndani yake ile roho yako. Kwa hivyo binadamu alivyo ni kiwiliwili pamoja na roho, vitu viwili hivi. Kwa hivyo jasaduka ni wi'a, na wi'a ni chombo chochote kinaitwa wi'a. Alafu ndani ya wi'a hii, chombo hichi kikawekwa ndani yake roho, ndio ukawa wewe binadamu. Binadamu kiwiliwili chako si chochote, roho ndio sehemu kubwa na muhimu katika kukua kwako wewe binadamu. Anasema arruhu la tashibu wala tashikh, arruh ilivyo hasa haikongi wala haizeeki, roho haizeeki kabisa. Waruhu min alamin akhar, na ruh kutokana na ulimwengu mwingine kabisa. La tushbihu alamana bishai, haushabiani kabisa na ulimwengu wetu huu na jambo lolote. Haushabiani roho na chochote tunachokijua, tunachokiona na kukifahamu kabisa. Wala ya'lamuha illa Allah, na hakuna anayejua isipokuwa Allah. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Jalla fi ulah, anasema wayasalunaka 'ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wayasalunaka 'ani ruh, wanakuuliza kuhusu ruh ya Muhammad, wanakuuliza kuhusu ruh, wanataka kujua kitu. Qul, sema, qul ruhu min amri rabbi, waambie kwamba hii ruh ni jambo katika mambo ya Allah, ni jambo katika mambo ya Allah. Min amri rabbi, jambo hili kabisa msilingilie, ni lake mwenyewe, wala hajampa mtu ilmu ya ruh ila mwenyewe. Qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, na hamjapewa nyinyi katika ilmu, sio ilmu ya ruh tu, katika ilmu yote. Ilmu ya Allah ni ilmu isiyokuwa na mipaka, ni ilmu ya kila kitu. Na wewe binadamu hujapewa ila kidogo sana katika ilmu. Kwanza hiyo ruhu hujui chochote, kama hodari Kujua kama ninapotoa mfano mara nyingi, hebu eleza kwa nini watu wawili wamelala kitanda kimoja, mmoja anaona kama yuko peponi, ndoto nzuri nzuri, na anacheka katika kulala kwake, na wa pili anagaragara na kwenda huku na huku, na mara kupiga kelele kama anataka kupigwa panga. Aniambie, wawili kitanda kimoja wakati mmoja, mmoja anahisi kama yuko peponi na mmoja anahisi kama yuko peponi, kama yuko motoni. Hii ndiyo arruh min amri rabbi. Mwenyezi Mungu ametujalia katika nafsi zetu wenyewe ndani yetu mambo tunayaona na tunayachunguza na kujua kiwiliwili chako, physiology yako, anakwambia katika kiwiliwili chako, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Mnatizama nyinyi system zote zilizokuwa katika mwili wako unaziona yote haya, mnachunguza kwa microscope, kwa scanner, kwa kila kitu, na unajua kila kitu katika kiwiliwili cha binadamu, ugonjwa uliokuwa nao, mtoto tumboni, namna gani anavyopiga, kakaa vipi, mtoto katika hali gani, haya mambo yote najua, lakini kiwiliwili chako. Lakini nenda katika roho, iko sehemu gani katika mwili? Hujui chochote. Kitu kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu adhim. Kitu kidogo ruh, wayasalunaka ani ruh qul ruh min amri rabbi. Akishasema roho katika amri ya Mola wangu, kwa hivyo hatujui chochote masala ruh, ila kile alichokitaja katika Qur'ani au alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kidogo sana, kidogo sana. Qul ruh min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila, hamjapewa katika ilmu ila kidogo, ili mjione wenyewe udhaifu wenu mbele ya utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema iyaka an tahbisa ruhaka fi itari jasadik, anatutanabahisha na kutuhimiza kwamba tusifunge roho yetu katika mipaka ya mwili wako tu basi. Haliq, iruke, wacha iruke, na wewe ruka fi alam at-tafaul wal amal, usibane katika hali ya kudispea na kukata tamaa. Ruka na moyo wako na roho yako, ruka katika ulimwengu wa matumaini mema na kuwa na hope na kutegemea na kutaraji kwamba kila kitu kitakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu unaye Mola. Wathiq billah, na uwe na matumaini na kuwa na uhakika juu ya Allah. Fi kulli khatwatin takhtuha, katika kila hatua unapokwenda, kila jambo unalolifanya, ujue kwamba uko na Mwenyezi Mungu na uwe na thika billah. Na unapokuwa na uhakika juu ya Allah, hapo ndo unapata takwa. Na unapokuwa na takwa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayemcha Mwenyezi Mungu anamuonesha njia na kumfunulia kila jambo na kumpa kila anachokitaka. Anaendelea kusema, anasema wathiq billahi fi kulli khatwatin takhtuha, na uwe na uhakika kwa Allah katika kila jambo utakulifanya, kila hatua unaoipiga. Alafu saidi aljamii, wasaidie watu wote. Wamnah alhub, na utoe mapenzi yako kwa watu. Wazra alkhair, na utesha kheri fi kulli makan, kila pahala, fanya mambo ya kheri kila pahala. Anasema la rahata limuminin illa biliqai rabbih, mumin hatakuwa na raha yoyote mpaka akutane na Mola wake. Hapo ndo atapoona raha. Almumin sio mtu yoyote yule aliyeamini hasa na kuamini na kutenda yale anayotakiwa atende, basi la rahata limuminin illa biliqai rabbih, ila kwa kukutana na Mola wake. Pale ndio atapoona raha, si kwa kukutana na Mola wake. Kathiran minna kauli hii la rahata limuminin illa biliqai rabbih, hatupata raha mumin yote ila anapokutana na Mola wake. Hapa anatuchambulia kwa kuweka Wazi kauli hii aliyosema, kathiran minna yafhamu hadhihi alibara khata, wengi wetu tunalifahamu ibara hii la rahata limumin ila biliqai rabbih, ila kwa kukutana na Mola wake, wanalifahamu hili kwa makosa. Anasema la yushtaratu an yakuna liqa ba'da almaut, si lazima sharti kwamba nini kukutana Mola wake baada ya kufa kwake, ambayo liqa kukutana Mola mara nyingi itakuja moja kwa moja baada ya kufa kwako, lakini si sharti hiyo, si lazima hivyo. Anasema alilmu liqa, ilmu yako unapoipata unajikurubisha kwa Mola wako, kwa hivyo ni kukutana Mola wako. Wadhikru liqa, unapomdhukuru Mwenyezi Mungu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ni liqa, unakutana Mola wako, unajihisi uko karibu naye. Wadhikru liqa watafakkuru liqa, na ukaa kutafakari ulimwengu na kutafakari maumbile yaliyoumbwa, inakusogeza katika kumjua Mola wako zaidi, inakusogeza katika ucha Mungu zaidi, inakusogeza katika kumwogopa zaidi, inakusogeza kwake Mola. Na hiyo ndio liqa yenyewe, kukutana na Mola wako. Wassalatu liqa, na sala unaposali ni kukutana na Mola wako, unajisogeza Mola wako. Aqrab ma yakunu al-abd ila Allahi wa huwa sajid, anakuwa yuko karibu sana na Mola wake pale anapokwenda kusujudu katika sala yake, uko karibu na wewe. Huwa liqa, hiyo ndio liqa yenyewe. Wassalatu liqa, wassadaqatu liqa, unapotoa sadaka ni kukutana na Mola wako. Walmunajah liqa, almunajah kama ulivyosema ni silent supplication, dua ya kimya baina yako wewe na Mola wako. Yale yaliyokuwa moyoni yote unayatoa kumwambia Mola wako, yale yaliyokuwa na dhiki ndani ya Mola wako unamweleza Mola wako, unamwambia akutatulie, akuondoe mazonge, akuondoshee shida. Haya yote haya ni liqa, munajah. Almunajah, nini maana munajah hasa? Munajah ni kule kuzungumza na Mola wako kwa kimya, kile unachokisema yeye anakufahamu kila kitu, ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yale yalikuwa, anajua khainat al-ayun, macho yanofanya khiana juu ya mambo, wama tukhfi sudur, na yale ambayo vifua vinaficha, anayajua Mwenyezi Mungu. Na ilipoteremka aya hii, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib mujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Hapa nasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hapa aya hii, wa idha salaka ibadi anni, atupokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib. Kuna riwaya chungu zima zimeeleza kuhusu sababu za kushuka aya hii. Wamesema baadhi ya sahaba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribun rabbuna fanunajih am ba'idun fanunadih, Mola wetu yuko karibu, yuko karibu, tufanye munajaa kimya kimya, tumuombe kwa taratibu, kwa nyoyo tu, kwa nyoyo zetu tu. Am baidu, niko mbali, fanunadii, tupige kelele tumuombe ya Rabbi. Akasema ndio kashuka aya, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Kuna riwaya pia anasema Yahudi min ahli Madina walimwambia ya Muhammad, kaifa yasma'u rabbuna, Mola wetu anasikia vipi duaana, dua zetu? Wa anta tazumu anna bainana wa baina as-samaa masirata 500 am, na wewe unasema tazumu, unajigamba kwamba usema kwamba nini, unajidai kwamba baina yetu sisi na baina ya mbingu ni mwendo wa miaka 500 na wa inna ghaldha as-samaa kulli samaa mithlu dhalika, na unene wa kila mbingu mfano wa kila mbingu baina mbingu na mbingu. Ikashuka aya hii. Kauli imesemwa na hiyo nyingine pia imesemwa, lakini aya kwamba inatuambia unapotaka kumwomba Mola wako muombe, yuko karibu na wewe, omba unachokitaka, tumia munajaa. Tumia nini? Munajaa. Naji rabbak, pale unapokaa, kila unapokaa, unapofikiri, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innakum la tad'una asamma wala ghaiban innakum tad'una samian qariban wa huwa ma'akum, Mjue kwamba hamumwombi kiziwi wala ghaib, kwamba yuko mbali na nyinyi, hayuko mbele yako. Innakum tad'una samian qariba, hakika mnayemwomba ni mwenye kusikia na yuko karibu na wewe. Wa huwa maakum, naye yuko pamoja na nyinyi kwa ilmu yake bila shaka. Na tunapokuja kuelezea masala ya kwamba uko liqaa Mola wako, si kwamba lazima mpaka unapokufa, lakini kila amali ya kheri unaoifanya fa huwa liqaa. Wasadaqatu liqaa, kutoa sadaka ni kukutana na Mola wako. Walmunajaa liqaa, na kufanya mawasiliano baina yako na wewe, dua za moyoni zako unapozitoa, hiyo ni liqaa. Wasilatul arham liqaa, na kuunga koo ni kukutana Mola wako. Wa ziyaratul maridhi liqaa, na kumzuru mgonjwa ni kukutana na Mola wako. Na kama hadithi al-Qudsi yasema, maridtu walam taudni, anaambiwa mtu nimeumwa wala hujanitembelea. Akaambia vipi nikutembelee na wewe Rab? Akaambia maridha abdi fulan falam tautu, ameumwa mja wangu fulani hujamtembelea. Hujui kwamba ungelimtembelea la wajadtani inda, ungelikuta mimi niko kwake, au la wajadta dhalika indi, au ungelikuta thawabu zake hizo kwangu mie. Riwaya hivi na hivi. Almuhimu katika hapa ziyaratul maridh, kumzuru mgonjwa, unamtia matumaini, unamtia hope, unampa nguvu, unamfurahisha katika shida yake na maradhi yake. Anapata watu kumtembelea, anachangamka, anafurahi, anasahau shida zake, anasahau maradhi yake. Haya ni mambo muhimu ya kutafakar kwamba ziaratul maridh, kumzuru mgonjwa, si jambo dogo, ina faida kubwa sana kwako wewe. Pia unapata kujifunza kwamba binadamu asijione akatakabar, atizame mwenzake, pengine yeye kesho atakuwa kama yeye. Hivi ndivyo tunapata ni darsa, ibra, funzo. Waladab maa nnas liqa, na kufanya kuwa na adabu nzuri na kuzungumza na watu kwa adabu na vizuri ni pia ni kutana na Mola wako. Watawaddudu ila nnasi liqa, na kuwafanyia wema, kuwa na wud na mapenzi, kupendana na watu na kufanyiana ya kheri ni pia ni liqa, kukutana na Mola wako. Watafriju kurubati almuslimina liqa, na kuwafanyia watu wepesi katika mambo yao magumu Waislamu wenzako pia ni kukutana na Mola wako. Kwa hivyo, je, fahal adrakna kam fursatun liliqa, tumeweza kufahamu na kudiriki fursa ngapi ziko za kukutana na Mola wako? Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Faman kana yarju liqaa rabbi, yule anayetaka kukutana na Mola wake. Ndo haya yote tumeona haya ni hizo amali zifanye, falyamal amalan saliha, na afanye amali njema, na hizo zote tulizitaja ni amali salih, na nyingi nyinginezo ambazo hatujazitaja. Kila amali salih, kila amali njema ni kujisogeza kwa Mola wako, ni kukutana na Mola wako. Faman kana yarju liqaa rabbih, anayetaka kukutana na Mola wake, hata kila dakika anaweza kukutana naye, basi falyamal amalan saliha, afanye amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala kitu cha mwanzo kabisa asimshirikishe katika kumwabudu Mola wake, katika kufanya hizi amali njema, asimshirikishe na Mola kwa kufanya ria, kwa kujipendekeza, kwa kuwa na malengo ghairi ya ikhlas liwajhi llah. Isiwe kwamba ikhlas kwa ajili ya malengo yote ya kidunia, malengo yote ya faida za kidunia, hajaweka mbele ikhlas, hajaweka mbele kufanya kwa ajili ya Allah, basi ajue kwamba huyo ni shirki ndogo, ria na kujionyesha, kufanya ria. Kwa hivyo wala yushrik biibadati rabbi ahada, afanye kwa ikhlas, kwa nia safi, kwa kutegemea faraj, kwa kutegemea ajir kutoka kwa Mola wake. Hapo itakuwa ameifahamu maana ya aya hii ya mwisho katika surati Al-Kahf.
Wabihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.